Tuku.
His Excellency the Gitonga, the Gitonga.
Yes, chairman. Yes.
Umeshindaje?
Niko salama.
Habari ya lunch?
Habari iko sawa, lakini usiniulize mambo ya lunch.
Umekula nini? Umekula nini?
Lunch sisi tunashukanga inapita na juu.
Kwa nini?
Ha?
Sababu gani?
One meal.
Eh, one meal in a day.
Supper tu. Lunch, Breakfast na lunch unainama inapita na juu.
Supper peke yake. Sababu
Kuna kitu
imeenda wapi?
huku mtaani kukauka nayo.
Kwa sababu gani?
Hakuna do, hakuna job, yani tuko hivi hivi tu.
Hakuna pesa.
Hakuna pesa.
Si ni wewe uliniambia uko na sufficient funds?
Yes, si sufficient, insufficient.
Insufficient. Kwa hivyo hauna pesa.
Niko na funds lakini insufficient.
Eh, eh.
Itoshi.
Kwa hivyo ningetaka tuende tukule kwanza, basi ndio turudi, kwa sababu kukaa na watu wako na njaa, ah, shida bwana.
Aha, aha, aha.
Unajua hakuna kitu mzuri kama kukaa na mtu amekula ameshiba, kwa sababu atakuwa na patience.
Aha. Sisi Aha. Usijali.
Unajua mtu ako na njaa, patience hana.
Uh. Sisi tumekula tunakula amani.
Ndio hata ukimwambia ningoje hapo nakuja, utapata na kufuata nyuma.
Na yani tunakula tu. Mm. Hakuna, si mi niko sawa.
Aha,
Ukinipea chakula saizi ya lunch utaharibia minyoo ile system zinajua.
aha. Kwa sababu
Ukizipea saa hizi sasa zinaweza saa zinastuka, zimezoea
zitashtuka. Sasa si ulikuwa sasa shule si tulikuwa tunakula saa 7 kutoka asubuhi.
huko.
Ulikula jana, ulikula jana usiku saa 2 tena mpaka sasa kesho saa 7 unusu ndio unaenda.
Mhm, mhm. Hiyo
Kwanza umepanga foleni, umepanga foleni ndio ufike line ya kukula.
eh, hiyo sasa minyoo ilikuwa ishajua hiyo system.
Eh, aha, eh, mm, peke yake.
Saizi minyoo imezoea supper tu supper. Asubuhi ni katurungi tu, supper tu supper. Hakuna mambo na hapo katikati tunakulanga imani, mambo ya lunch tunashuka inapita juu kama hivyo tu.
Eh, mm,
Hiyo ndio kitu tumezoea kwa hii mtaa.
aha.
Mm.
Kwa hivyo shule kidogo ulikuwa umezoea.
Shule nilikuwa nimezoea na ndio unaona hii kunipeleka mzuri vile.
Eh, kwa sababu gani hebu kupeleka mzuri?
Unajua sasa ukikula vitabu na unakula githeri, hii kitu inakuwa tricky sana.
Eh, kwa sababu gani?
Unajua unauma githeri pale, unaingia pale unaambiwa usolve equation.
Eh.
Saa hiyo githeri imesimama kwa tumbo.
Usolve equation at vectors.
Una solve equation, ndio hii Kiswahili ingine hii kaa hii yako, siwezani nayo. Sasa nitafanya nini?
Sasa ile vectors ulikuwa unapambana nayo, si ungewachana nayo bwana.
Mm. Bwana, hata ninge hiyo fees ningepewa saa hii ningekuwa nilifungua biashara.
Eh, ile logarithm ulikuwa unachukua number one bwana, unapambana unapambana, saa hii hata ikusaidii ama inakusaidia?
Ehe. Wapi? Ati chemical za chemistry. Saa hizi wapi? Kwani
Au calculate moles siku hizi
kushika makazi ukikata maua inahitaji nini?
na titration.
Una titrate. Saa hizi kutitrate labda ni titrate kahawa asubuhi, turungi na sukari.
Eh, unajua wale walielewa titration wangetusaidia kutumia hata hii sanitizer kututengenezea pombe, lakini sasa
Hiyo story ishe. Mhm. Kabisa. Enyewe tungekuwa tumetoa hiyo siku kona alcohol ndani tukaunda pombe. Lakini sasa wao walituambia tutitrate sijui nini. Eh? Umeelewa? Eh? Eh?
Sasa kwa yale yote ulisoma shule, ni agriculture sana inakusaidia kwa hii shamba yako ama?
Eh. Uh-huh. Agriculture?
Mm.
Hakuna. Sasa propping.
Eh,
Sasa ni propping, si ndio? Hiyo unajua ni nini?
aha.
Kusupport ile ndizi na miti.
Ndio.
Unajua?
Eh, eh, najua najua.
Sasa hiyo hiyo sasa.
Eh,
Mimi hapa shamba imekauka sina hadi ndizi.
eh.
Tukafunzwa mambo ya wanyama.
Hapa ndizi.
Ng'ombe moja saa hizi zimepanda.
Kwa hivyo hapa umesema hii shamba ndizi haifanyi mzuri. Eh,
Hakuna ng'ombe, tukafunzwa mambo ya paddocking sijui nini.
eh.
Ndizo hizi ng'ombe imepanda bei ni kama gari.
Huku Nairobi ni shamba gani hapo unatumia paddock bwana?
Tena ni wapi unapanda ng'ombe hapa sasa?
Eh.
Ehe. Sasa una
Ama tethering. Lakini tethering siku hizi iko kwa njia ingine.
ehe.
Tethering si ile ya kufunga ng'ombe na kamba.
Eh.
Ah ah.
Mm.
Ni kufuata kade moja hapo unazunguka hapa kama ng'ombe imezungukwa, kama ng'ombe ile imefungwa mguu, unazunguka hapo, unazunguka hapo round, unazunguka hapo round na usemi shida yako.
Ah. Eh. Ehe. Aha. Sasa nayo si watu kama sisi wenye wako na hiyo shida ni wa vijana wa huku huku wenye wajui kujiongea,
Eh. Mm. Wale wajui kujieleza.
wala wajui kujieleza shida zao, ndio wako na hiyo shida ya kuzunguka pamoja. Lakini msee kaa mimi sina kakitu, ile ndio najiambianga luku napiga
Eh, ndio. Mm.
Ndio.
Yaani unaenda. Mwanaume ni kujiamini, rusha mstari, kukikauka ni sawa, kakiingia wewe cheza kaa wewe.
Eh,
Eh, njue maisha hapa tu ya vijana hapa mtaani.
ndio.
Ah.
Lakini ni vizuri ukiamka asubuhi kabla utoke, amka mapema, omba, ambia Mungu asante kwa kusail throughout the night, alafu tena uombe baraka ya hiyo siku, kwa sababu ile shida tunakuanga nayo ni moja, ni wewe umeamka, tupa blanketi huko, anza kukanyaga nje, hujaomba.
Aha. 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 Eh, ni hewa. Ah, ah. Ah.
Sasa umeamka late, baraka watu wameokota kwa barabara, wewe unatoka saa 2 ndio umejitokeza, umekanyaga chini.
Ah. Ndio Ah. Lakini nayo sisi watu tunaasu, saa ingine unafika umechoka, kulala ni saa 5.
Eh, Ndio.
Kuamka sasa unafaa uamke 6.
Eh,
Saa hiyo umechoka, kausingizi saa ingine kana kubeba, unaamka saa 2.
ndio.
Saa unapata tu hakuna maombi, lakini saa njaa anaelewangu hawa maasa.
Eh,
Sanja ni mtu true sana, anaelewa sisi ni hustler, anatuchukulia hivyo tu, anasema enda tu utapata chako.
ndio.
Ndio unaona kaa saa hii si mambo na lunch, tulioga tuliondokea mambo na lunch.
Ndio. Sasa kidogo utanitembeza kwa hii shamba yako nijue mi...
Aha. Sasa hii ni shamba ama ni 2 by 2? Unataka kuona nini sasa hapa?
2 by 2. Eh, naona iko muhogo pale, viazi iko, naona pale ile nini?
Eh? Eh? Hakuna. Ile ni tusukuma tu, tumboga, twa sapa tu.
Eh,
Hiyo ipikangu masaa ingine ni sapa, hiyo ni sapa.
aha. Na ile pale, ile pale
Hiyo sasa nayo unajua shamba ya Mmeru ikosagi nini?
miraa.
Hiyo ni kamula. Lazima inafaa ikuwe hizo mbili za kupandisha andas.
Kwa hivyo zile ni miraa. Eh.
Lazima andas zipande.
Ndio. Okay.
Eh.
Kwa hivyo kidogo nitembeze, nitembeze kidogo unieleze.
Wenda na ume kamela kidogo, ume kamula kidogo hivi.
Eh.
Usikie vile andas za Meru upanda.
Asante, twende twende.
Utashukuru. Sawa, twende.